Karibu kwa GETEMBE Electricals. Leo nataka kukuonyesha jinsi ya kufunga hizi submeters ambazo tumesha mount hapa. Na hizi submeters hauzifungi kama zile submeters zingine, sababu zote hizi zinalipwa na paybill na tena zinaconnectiwa ama zinaungwa kwenye mita kuu. Mita kuu ambayo ni ya power company ama ni ya kampuni ya stima. Huwa wanapeana siku hizi hiyo mita moja ambayo ni ya kampuni. Hizi zingine unanunua kwa contractors. Sasa mita hizi unazifunga kama mita halisi za power company ama za kampuni ya power ya stima, kampuni ya stima. Hizi sio kama zile submeter zingine, connection yake huwa tofauti ama kuunga nyaya zake huwa tofauti. Sasa hii shimo ya kwanza inafungwa live, inaingia live yake inaingia hapo shimo ya kwanza. Alafu shimo ya pili inaingiza neutral. Shimo ya tatu inatoa neutral wire ambayo ni nyeusi, na shimo ya nne inatoa live ambayo wire ya moto ambayo inaenda kwa nyumba. Hiyo ndio tofauti ya hii submeter na zile submeter zingine. Kwa hivyo hii unaifunga kama mita ya kawaida, sio submeter. Ukifunga kama submeter, zile zingine ambazo mtu halipi na paybill, utakuwa umetengeneza bomu na italipuka ama itakuwa short. Tutumie lugha sahihi, itakuwa short. Utakuwa umetengeza short na ukiwasha itakulipukia hapo. Kwa hivyo unapanga waya zako vizuri namna hiyo, na unapokaza na mashini unahakikisha imekaza kabisa, sababu ukiunga nyaya na zisikue na zimeshika kabisa, kwa lugha ya kimombo tunaita loose connection, itakuletea shida ama itachoma vitu ama itakuwa na inacheza cheza. Sasa ndio tunaendelea kuunga nyaya zetu, na lazima umark ama uweke alama ya kuonyesha kila nyumba gani inatumia mita gani, ili mtu asije akalipia mwenzake stima. Kazi lazima iwe safi, lakini tunavyoendelea hivi, kwanza unahakikisha umeweka nyaya zote vizuri ili usije ukasumbuka kwa kufunga nyaya zenyewe. Kwa hivyo uhakikishe hizi mita umekaza zote na umeziandika namba, mtu asije akalipia mwenzake stima. Ukitaka mita hizi, sisi tutakuuzia na tutakufungia. Kwa hivyo like and subscribe ili uweze kuona video zetu zingine. Asanteni.